Whatever you have.
Shukuru Mungu ni kwa sababu ya kile ulicho nacho.
Because as human, we normally focus on what we don't have.
Maana kama wanadamu tunaangazia yale ambayo hatuna
And we tend to forget what we have.
na tunayasahau yale tuliyo nayo.
Number one, we need to count the blessings of God one by one.
Moja, tunapaswa kuhesabu baraka za Mungu moja baada ya nyingine.
Blessings are the things that money cannot buy.
Baraka ni ambazo mwanadamu hawezi kununua.
And if at all you can look at your life,
Na kama unaweza kuzingatia maisha yako,
you have numerous number of blessings that cannot be bought by money.
uko na baraka kadhaa ambazo haziwezi kununuliwa kwa fedha.
And for that reason, you need to be thankful before God.
Na kwa sababu ya wapaswa kushukuru mbele za Mungu.
I want to take this opportunity to welcome our visitors.
Nataka kuchukua hii nafasi niwakaribishe wageni.
Thank you so much, our brother Wainaina, for choosing together with the rest of us who chose
Pamoja Wainaina pamoja nanyi na wengine, asanteni sana
to be together with us this day.
kwa kuchagua kuwa pamoja nasi siku ya leo.
And I know that God has a word for you.
Na nakutamani ya kwamba Mungu ako na neno yenu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I usher my interpreter so that he can say hi.
Hi. Thank you. I'm being obedient.
So, oh, thank you so much. Yes, this morning I want us to share the word of God
Asubuhi ya siku ya leo nataka tuweze kushiriki neno la Mungu.
from the book of John chapter 10 and verse 27.
Kitabu ya Yohana 10:27.
John chapter 10 and verse 27.
Yohana 10 mstari wa 27.
These are the true words of our Lord Jesus Christ.
Haya ni maneno ya kweli ya Mungu wetu Yesu Kristo.
And he said these words.
Na akasema haya maneno:
My sheep listen to my voice. I know them and they follow me.
kondoo wangu huisikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata.
Yes, my sheep hear my voice and I know them and they follow me.
Kondoo wangu husikia sauti yangu, nami nawajua, nao hunifuata.
This morning, the theme of my message is the power of voices.
Kichwa cha ujumbe yangu ni nguvu ya sauti.
The power of voices.
Nguvu za sauti.
In the spiritual realm,
Katika ulimwengu wa kiroho,
voices rules destinies.
sauti ziliweza kuzingatia hatima ama kuangazia hatia.
Voices rules destinies.
Sauti ziliweza kuunda hatima.
Before anything happens physically,
Kabla kitu chochote kifanyike katika ulimwengu unapoonekana,
it is first of all declared through a voice.
lazima iweze kutangazwa kwa sauti.
And I want to say this, that every man or a woman,
Nataka kusema ya kwamba mwanadamu wote
they fall by the voice they obey.
wanafuata sauti wanayoitii.
Voice speak through people.
Sauti inanena kupitia wanadamu.
Voice speak through a dream.
Sauti inanena kupitia ndoto, hata kumbukumbu.
Voice speak through memories. Voice speak through music.
Sauti inanena kuhusu kupitia nyimbo,
Voices speak through media.
pia kupitia hali za uenezaji.
Voices even speak through circumstance.
Sauti inaongea kupitia hali.
And the question that I want to pose you to this morning
Swali ninalotaka unijiulize asubuhi ya leo
is not whether voices are speaking.
ni kama sio kwamba ama kama sauti zinanena, ambia jirani yako zinanena.
Tell your neighbor they are. But the real question that I want to pose to you this morning
Swali nataka unijiulize asubuhi ya leo
is, which voices are you following?
ni sauti gani unayoifuata?
Which voice, turn to your neighbor, Muriza, which voice are you following?
Uliza jirani yako, ni sauti gani unayoifuata?
Which voice are you following?
Ni sauti gani unayofuata?
Because whatever you listen, you follow.
Maana unachokisikiliza unakifuata.
Whatever you listen, you believe.
Unachokisikiliza unakiamini.
Whatever you listen, you become.
Unachokisikiliza unakuwa.
And as a result of that, we need to be careful.
Na kwa matokeo ya hayo tupaswa kuwa makini.
This morning or this afternoon, I want to share with you 4 or 5 types of voices
Nataka nishiriki nanyi sauti aina tano
that speak through our lives.
ambazo zinanenea maisha yetu.
And we need to be careful, because by the end of this sermon, you'll examine through your life in order for you to pause and consider what type of voice has been speaking through your life.
Na tupaswa kumakinika, maana baada ya huu ujumbe wapaswa kujitahidi kujithamini maisha yako, uweze kuangalia na kuzingatia ni sauti gani ambayo imekuwa ikinena katika maisha yako.
Because Voices shapes destinies.
Maana sauti zinaunda hatima.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana lisifiwe.
So the first voice that I want to speak about is the voice of God.
Sauti ya kwanza ni sauti ya Mungu.
And we need to understand the voice of God.
Na tupaswa kuelewa sauti ya Mungu,
That the voice of God is the expression of his will.
ya kwamba sauti ya Mungu ni hali
The voice of God is the expression of his mind.
ya kuleta mapenzi na mawazo yake
The voice of God is the expression of his direction for his children.
na hata uelekezaji wake kwa watoto wake.
When God speaks,
Wakati Mungu ananena,
it is him who is revealing his heart and purpose to his people.
ni yeye anafunua moyo wake na hata kusudi lake kwa watu wake.
He speaks in order for him to reveal his purpose and his heart to a person
Ananena ili aweze kuleta kusudi lake kwa mwanadamu
in a situation, in a certain given situation.
na katika hali fulani.
And so, as we can see in the Bible, in the book of Hebrews chapter 1, verse 1 and 2,
Tunapoona katika kitabu cha Waebrania 1:2, 1 na 2,
the Bible tells us how God speaks to our life.
Biblia inatuonyesha jinsi ambavyo Mungu ananena katika maisha yetu.
Hebrews chapter 1 and verse 1 and 2, the Bible says,
Biblia ya 1:1 na 2 inasema hivi:
if that word can be just put in the screen, the Bible says, in the past God spoke to our ancestors through the prophets at many times and in various ways.
Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
Verse 2, the Bible says, but in these last days he has spoken to us by his Son, whom he appointed heir of all things, and through whom also he made the universe.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyefanya ulimwengu.
From this portion of the scripture, the writer, who is unknown, happened to remind us that God who spoke during those days, he is still speaking to us.
Katika hii sehemu ya Biblia, mwandishi ambaye hajulikani anatukumbusha ya kwamba Mungu aliyenena katika siku za kale hata sasa anatunenea.
And the Bible has said that he spoke through so many ways,
Biblia inasema ya kwamba alinena kupitia njia nyingi sana,
through vision and dreams.
kupitia ndoto na hata maono.
But we have been reminded today that God is speaking to us through his Son Jesus.
Na tumekumbushwa ya kwamba Mungu ananena nasi kupitia mwanawe Yesu Kristo.
So Jesus is the voice that God is speaking through us.
Maana Yesu ndiye sauti ambayo Mungu ananena kupitia.
And we need to be careful in order for us to hearken unto his voice.
Na tutapaswa kumakinika ili tuweze kusikia sauti yake.
Because the Bible has said that my sheep hear my voice,
Maana Biblia inasema ya kwamba kondoo wangu husikia sauti yangu,
and I know them, and they follow me.
nami nawajua nao wanifuata.
Why is it important to hear from God?
Ni kwa nini ni muhimu kusikia kutoka kwa Mungu?
Number one, the voice of God brings direction.
Jambo la kwanza, sauti ya Mungu inaleta mwelekeo, inaonyesha mwelekeo.
It brings direction. In the book of Isaiah chapter 30 and verse 21,
Kitabu cha Isaia 30 kuanzia 31,
Isaiah chapter 30 verse 21, the Bible says,
Isaya 30 kuanzia 21,
and thy own ears shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it.
na masikio yenu yataweza kusikia sauti yakisema ya kwamba hii ndiyo njia, ifuateni.
So the voice of God gives us direction.
Hivyo basi sauti ya Mungu inatupa mwelekeo.
The moment you feel as if you are going astray,
Wakati unasikia ya kwamba umetoka katika njia,
it is the voice of God that will guide you towards the right direction that God wants you to go.
ni sauti ya Mungu ambayo itakupa mwelekeo ambao unapaswa kuufuata.
Because the Bible says that the voice of the Lord will shut up. That it is verse 30, 21, not 30, 31. It is 20 verse 21. 30, 21.
Isaya 30:21.
Najua ukisoma the wrong verse in a wrong, italeta wrong interpretation. So the Bible says, whether you turn to the right or to the left.
Kama utaweza kuangalia mkono wa kushoto ama wa kulia,
So, because we are pilgrims and sojourners in this world,
maana sisi ni wapitaji katika nchi ama katika ulimwengu na katika safari ya imani.
and in the journey of faith, there are times we want to turn to the left or to the right.
Wakati mwingine tunataka kuangalia kushoto ama kulia.
The Bible says that you will hear, your ears will hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it.
Biblia inasema ya kwamba masikio yako yatasikia neno nyuma yako ikisema, njia ni hii, ifuateni.
So it is important to hear God's voice, because number one, it gives us direction.
Ni muhimu kusikia hizi sauti kwa sababu jambo la kwanza inatupea mwelekeo.
The reason number two, it is because it preserves us from danger.
Sababu ya pili ni ya kwamba inatuzingatia ama inatulinda kutokana na
It It preserves us from dangers.
Inatulinda kutokana kwa hatari.
God's voice can keep you from costly mistakes.
Sauti ya Mungu inaweza kuweza kukuzuia kutoka kufanya makosa.
Costly mistakes.
Makosa ambayo inakugharimu sana.
Genesis chapter 22 verse 11 and verse 12.
Mwanzo wa 22, Biblia inasema hivi:
This is what the Bible says. Because the voice of God preserves us from danger.
maana sauti ya Mungu inatulinda kutokana na hatari.
Genesis 22 verse 11 and 12, the Bible says, but the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham, here I am, he replied.
Ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa.
And verse 12, do not lay a hand on the boy, he said, do not do anything to him. Now I know that you fear God because you have not withheld from me your son, your only son.
Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee.
So when Abraham wanted to kill his son,
Wakati Abrahamu alitaka kumuua mwanawe,
he heard a voice from heaven.
alisikia sauti kutoka kwa mbingu, na kutoka ile sauti
And from that voice, God gave him direction on what he was supposed to do
Mungu akampa mwelekeo ni jinsi gani alipaswa kufanya
during that particular moment.
katika ule wakati.
The voice of God preserved us from danger.
Sauti ya Mungu inatulinda kutokana na hatari,
And the life of Isaac was preserved from death
na maisha ya Isaka iliweza kuzuia kutoka kwa hatari ya kifo.
as a result of his father hearkening to the voice of God.
Na tunaona baba yake akiweza kusikia sauti ya Mungu.
The third thing that the voice of God does in our life is it produces faith.
Ni ya kwamba jambo la tatu ambalo sauti ya Mungu inafanya ni ya kwamba inaleta imani.
The voice of God produces faith in us.
Inaleta imani ndani yetu.
Romans chapter 10 and verse 17, the Bible says
Warumi 10 mstari wa 17 Biblia inasema
that faith comes from hearing and hearing the word of God.
ya kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Faith comes as a result of hearing.
Neno imani huja kwa matokeo ya kusikia,
Not hearing everything, but hearing the word of God.
na sio kusikia jambo lolote tu, bali kusikia neno la Mungu.
As you are seated there, the more you hear and you are going to hear the word of God, the more your faith will be strengthened.
Kama jinsi ambavyo umesikia hapa, jinsi ambavyo utakavyosikia neno la Mungu, zaidi imani yako itakuwa imara, zaidi imani yako itajengeka.
The more your faith will be built up. So God speaks to us in order for him to strengthen our faith.
Hivyo basi Mungu anatunenea ili aweze kuimarisha imani yetu.
Because the voice of God produces faith.
Imani, sauti ya Mungu inaleta imani.
Another thing that the voice of God does in our life,
Jambo lingine ambalo sauti ya Mungu inafanya,
it establishes relationship.
inaimarisha mahusiano.
It establishes a relationship.
Inaimarisha mahusiano.
To know his voice is to know the heart of God.
Ili uweze kujua sauti yake ni kujua moyo wa Mungu.
Knowing the voice of God is knowing the heart of God.
Kujua sauti ya Mungu ni kujua moyo wa Mungu.
A good example is the man by the name Moses.
Mfano ni mtu ambaye alikuwa anaitwa Musa.
In the book of Exodus chapter 33 and verse 11.
Kitabu cha Kutoka 33 mstari wa 37.
Exodus chapter 33 and verse 11.
Kutoka 33 mstari wa 37.
We see that the voice of God establishes relationship.
Tunaona ya kwamba sauti ya Mungu inathibitisha mahusiano.
Bible says now the Lord would speak to Moses face to face.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
The Lord will speak to Moses face to face.
Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso.
Amen. Hebu tusome tumalize.
Amen. Kama vile mtu asemavyo na rafiki yake, kisha akageuka akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani.
I am saying that the voice of God establishes relationship.
Nasema ya kwamba sauti ya Mungu huthibitisha mahusiano,
Because Moses used to hear the voice of God more frequently.
maana Musa alizidi kusikia sauti ya Mungu mara kwa mara,
And as a result of hearing from God more often,
na kama matokeo ya kusikia sauti ya Mungu mara kwa mara
it built a mutual relationship with him.
iliweza kuleta uhusiano kati yake na Mungu.
He had an opportunity to interact with God like man to man.
Alikuwa na nafasi ya kuhusiana na Mungu kama mtu na mwingine, na Mungu aliweza kushuhudia haya
And even God had this to testify, that Moses is the man on whom I speak face to face like a man.
Ya kwamba Musa ndiye mwanadamu ninayeongea naye uso kwa uso.
So if you want to establish a relationship with your God,
Hivyo basi kama unataka kuimarisha uhusiano wako na Mungu,
you need to keep on hearing and hearing and hearing from him.
wapaswa kusikia na kusikia zaidi kutoka kwake.
Because I want to say this and I want to submit to you that whatever you hear, you become.
Maana nataka kuelekeza ya kwamba kile unachokisikia unakuwa.
Moses, as a result of hearing more from God,
Kama matokeo ya kusikia kutoka kwa Mungu zaidi,
Bible says that his life was transformed,
maisha yake iliweza kubadilishwa.
and he had an opportunity to speak with God face or on one-on-one.
Alikuwa na nafasi kunena na Mungu uso kwa uso.
Ask your neighbor, have you ever heard from your God?
Uliza jirani yako, umewahi kusikia kutoka kwa Mungu wako?
Have you ever seen him? Have you ever heard from him?
Umewahi kusikia kutoka kwake?
And if you want to establish a good relationship with God,
Na kama unataka kudhibitisha uhusiano mwema na Mungu,
be a regular listener to his voice.
uweze kusikia mara kwa mara sauti.
How does God speak to us?
Mungu anatunenea kwa njia gani?
Number one, he speaks to us through his written word.
Anatunenea kupitia neno lake ambalo limeandikika, ambayo ni Biblia.
That is the Bible. That is the Bible. Bible says in the book of 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 kutoka 17,
2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi:
Yes, we can have that word in the screen. Na John unaharakisha kaidri kwa sababu ya we save time. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17.
Kila andiko limevuviwa na Mungu na lafaa kwa mafundisho, kwa kuwaonya watu makosa yao, kuwaongoza na kuwafundisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe amekamilishwa, ili apate kutenda kila kazi njema.
The Bible says all scripture, say all. So from Genesis to Revelation, all scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness.
Maandiko lote kutoka Mwanzo Ufunuo, andiko lote linaweza kutumika katika mafundisho na hata kuonya watu katika haki.
So God normally speaks to us through his word.
Mungu anatunenea kupitia neno lake.
His voice will never contradict his word.
Sauti yake haiwezi kwenda kinyume na neno lake.
So if you want, you are a keen listener to the word of God, the voice of God,
Kama unasikia kwa umakini sauti ya Mungu,
you will hear that God's words are, God's voice and God's word is the same.
utaona ya kwamba neno la Mungu na sauti yake ni sawia.
Another way that God speaks to us is through the Holy Spirit.
Kile ambacho tunanena kupitia Roho Mtakatifu.
The Bible says in the book of John chapter 16 and verse 13.
Yohana 16 mstari wa 13
John chapter 16 verse 13, the Bible says, praise the name of the living God.
inasema hivi. Jina la Bwana lisifiwe.
Yes, haraka haraka, John chapter 16 verse 13. But when he, the Spirit of truth comes, he will guide you into all the truth. He will not speak on his own. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come.
Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayosikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
The Holy Spirit does not speak of himself.
Roho Mtakatifu hawezi kunena kwa shauri yake mwenyewe,
He only speaks about what he hears from the Father.
lakini ananena yale anayoyasikia kutoka kwa Baba.
And Jesus Christ said that he will show us of the things to come.
Na Yesu Kristo akasema ya kwamba tuonyeshe mambo yatakayokuja.
So we need to hear about the God speaking to us through the Holy Spirit.
Tunapaswa kusikia Mungu akitunenea kupitia Roho Mtakatifu.
And as much as we have really joined a Pentecostal church,
Hata kama tuko katika kanisa la kiroho,
the question that we can ask ourselves is whether the Pentecostal, the author of the Pentecost is in you.
tunapaswa kujiuliza kama mwanzilishi wa kanisa la kiroho ako ndani yetu.
Ask your neighbor, are you spirit filled?
Uliza jirani yako, je, umejazwa kwa Roho?
Muulize tu, are you spirit filled?
Umejazwa kwa Roho ama Jazwa na Roho.
Tell your neighbor, desire to be filled with the Holy Spirit.
Ambia jirani ya kwamba tamani kujazwa kwa Roho.
The Bible says that he is a promise who was promised to us and even to our children, to the children of our children, and even to the next generation.
Biblia inasema ya kwamba yeye ni ahadi ambaye aliahidiwa kwetu na hata kwa watoto wetu na hata kizazi cha watoto wetu na hata kwa kizazi kijazo.
So God speaks to us through the Holy Spirit.
Mungu anatunenea kupitia Roho Mtakatifu.
Another way that the Holy Spirit God speaks to us is through dreams and vision and prophetic utterances.
Njia ingine ambayo Mungu anatunenea ni kupitia ndoto na maono na hata maneno ya kinabii.
Through dreams and vision and prophetic utterances.
Kupitia ndoto na maono na hata maneno ya kinabii.
Acts of Apostles chapter 2 and verse 17,
Kitabu cha Matendo ya Mitume
which was a fulfillment of a word prophesied by Prophet Joel.
ambayo nilikuwa ni kuzingatiwa ama kufikishiwa kwa neno ambalo iliweza kunenwa na Joeli,
The Bible says that in the last day, God says, I will pour out my spirit on all people. Your sons and daughters will prophesy. Your young men will see vision. Your old men will dream dreams.
itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Amen. God speaks to us through dreams and vision.
Mungu anatunenea kupitia ndoto na hata maono.
And a confirmation of the same is in the book of Job chapter 33 verse 14.
Na kuzingatia pia haya maneno,
Job 33 verse 14, the Bible says, Job 33 verse 14.
kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 Biblia inasema,
Job 33 verse 14, the Bible says, for God does speak, not now one way, now another, though man may not perceive it, in a dream, in vision of the night, when deep sleep falls on men as they slumber in their beds, he may speak in their ears and terrify them with warnings. The reason as to why he does so, it is to turn man from wrongdoing, verse 17, and keep him from pride. Sema hiyo.
Rudi nyuma. Naye kwa kumnung'unikia kwa vile isipavyo hesabu ya mambo yake yote, kwa kuwa Mungu hunena mara moja. Naam,
Yes, God speak to us.
Mungu anatunenea
Now one way, now another, though no one may perceive it.
na mara moja, mara ya pili, ijapokuwa mtu hajali.
I am saying that God speaks to us through the dreams, vision, and prophetic utterances.
Nasema ya kwamba Mungu hutunenea kwa ndoto, maono na hata maneno ya kinabii.
Another way that God speaks to us is through the inner witness or the peace within.
Je, kingine ambayo Mungu anatunenea ni amani iliyo ndani yetu.
There are times that God normally speaks to us and he releases his peace upon our life.
Wakati mwingine Mungu anatunenea na anaachilia amani yake katika maisha yetu.
Because we are troubled.
Maana tuko katika shida, tumekuwa katika wasiwasi,
We are full of anxiety. And in that moment, God releases his peace.
na katika ule wakati Mungu anaachilia amani yake.
And you experience a peace that which surpasses the human understanding.
Unakuwa na wakati wa amani ambayo ni zaidi ya kuelewa kwa mwanadamu.
The Bible says in the book of Colossians chapter 3 verse 15.
Biblia inasema katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa 17,
Colossians chapter 3 verse 15, this is what the Bible says.
Biblia inasema hivi,
Hallelujah. Are we together? Are we together? Yes, Colossians chapter 3 verse 15, this is what the Bible says. Colossians chapter 3 verse 15, the Bible says, let the peace of Christ rule in your hearts, since as a member of one body you are called to peace, and be thankful.
Wakolosai 3:17 15, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Amen.
Amen.
Yes, God releases his peace.
Mungu anaachilia amani yake
And you experience certain peace in a turmoil situation.
na unakuwa na amani katika mahali ambapo kuko na shida,
And that peace of God comforts you in that situation.
na ile amani ya Mungu inakufariji.
Another way God speaks to us is through a godly counsel and mentors.
Mungu anatunenea pia katika ushauri wa kiungu.
Ask your neighbor, who is your mentor?
Uliza jirani yako, mshauri wako ni nani?
Who is your counselor?
Nani anayekushauri?
Where do you go to be counseled?
Unaenda kushauriwa wapi?
When you reach Your dead end, where do you go?
Unapofika mwisho unaenda wapi?
The Bible says in the book of Proverbs chapter 11 verse 14.
Kitabu cha Mithali 11 mstari wa 14,
Proverbs 11 verse 14, this is what the Bible says. Proverbs 11 verse 14.
Biblia inasema hivi.
Proverbs 11 verse 14.
Mithali 11 mstari,
The Bible says, for lack of guidance, a nation falls, but many advisors make victory sure.
pasipo mashauri taifa huanguka, bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Tunahitaji kuwa na washauri.
We need guiders or counselors.
Amen. Wakati ambapo umefika mwisho wako,
Once you got into your dead end,
when you feel as if you are going to throw in the towel,
unapofika unasikia kama tumefika mwisho wako,
usijitie kitanzi,
do not throw in the towel, do not
usijitie kitanzi ama kujinyonga,
or rather do not hang yourself.
lakini wewe uweze kuweza kuwa mtu ambaye ataweza kutafuta ushauri. Allow me to nikupumzisha kwa sababu ya to save time katika jina la Yesu Kristo.
Thank you.
Hallelujah. So nasema ya kwamba Mungu anapitia kupitia kwa washauri, anatunenea katika jina la Yesu Kristo. Na ni vizuri uweze kujiuliza mshauri wako ni nani? Kwa sababu wakati mwingine tunawakimbilia washauri ambao hawatatusaidia, wanakuwa ni shida kwetu mara mbili kwa sababu ya ushauri mbaya. Inahitajika ujihadhari, ni nani unayemwendea katika ushauri? Ni nani ambaye amekushauri kufanya jambo hilo ambalo unalolifanya? Ni nani ambaye amekushauri kufanya kuenenda njia ambayo unaenenda? Ni nani ambaye amekushauri kuacha kile ambacho umeacha kufanya? Inahitajika uweze kujiuliza maswali hayo. Ni nani ambaye ameweza kukushauri katika jina la Yesu Kristo? Bwana atukuzwe sana. Mungu wetu pia ananena through to us through circumstances. Mungu ananena nasi kupitia kwa hali. Hali inaweza ikainuka katika maisha yetu, na wewe unaweza kukaa mahali pale ukiikemea, ukiikemea hata unafunga itoke, lakini ni Mungu amekunenea na ili akuelekeze na akuelekeze na hata katika njia, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inaongea kuhusu nabii mmoja ambaye aliitwa Balaam, na Balaam akaweza kuwa amepanda juu ya farasi akiwa amelipwa pesa nyingi sana na mfalme anaitwa Barak aende akawalaani wana wa Israeli. Na Biblia inasema akiwa juu ya punda, Mungu akaweza kumsimamisha, na mara tatu Balaam akapiga punda, akapiga punda mpaka punda ikanena na maisha yake. Umenipiga mara tatu na siku zote nimekuwa nikikupeleka mahali ambapo unataka kwenda, lakini fungua macho yako uone ni nini ilikuwa mbele. Na mbele yake kulikuwa na malaika mwenye upanga na alikuwa tayari kuangamiza maisha yake. Kuna hali ambayo Mungu anaweza akainua katika maisha yetu, na Mungu anakunenea kupitia kwa hali hiyo akukanye. Kitu cha kwanza tumeona Mungu ananena nasi atukanye, na ili tujiepushe na mambo hayo. Lakini ukiendelea kuwa kichwa ngumu na mtundu, utaweza kuface the reality. Maana kile ambacho unakosa kutii na sauti ya Mungu unayokosa kuitii, hatimaye inaleta hasara juu ya maisha yako. Bwana atukuzwe sana. Hallelujah. How do we recognize that God is speaking to us? Maana Mungu ni vizuri tujiulize, Mungu wetu ananena aje? How do we recognize the voice of God in our life? Number one, it aligns with scripture. Kile sauti ya Mungu lazima iambatane na neno la Mungu. God never contradict his word. Number two, it produces peace, not confusion. Wakati ambapo unasikia umepata amani, ujue Mungu amekunenea, si kuchanganyikiwa. Unasikia watu wanasema I feel I am lost, nasikia nimechanganyikiwa. Kuchanganyikiwa si kwa Mungu. God is not the author of confusion. Bwana atukuzwe sana. Kwa hivyo the more unasikia umechanganyikiwa, ujue unahitaji neema ya Mungu, usikie sauti ya Mungu ikupatie direction. Kwa hivyo ni vizuri, because the voice of God produces peace, not confusion. Bwana atukuzwe sana. Jambo lingine ni ya kwamba the voice of God glorify Jesus, not man. Hallelujah. Sauti ya Mungu inamtukuza Yesu Kristo. Hallelujah. Inamtukuza Yesu, si mwanadamu. Hallelujah. Hata baada ya mahubiri haya si useme nimewabariki, sema Yesu ametubariki katika jina la Yesu. We give glory and adoration to the holy name of Jesus. Hallelujah. It is Jesus Christ who is working in me and through me to do whatever I am doing in the mighty name of Jesus. So never give glory to any man. Hallelujah. Give it to Jesus. Were it not for Jesus, singefika mahali hapa katika jina la Yesu. I say honor man of God and give glory to God. Hebu mwambie jirani yako hivyo. A difference between honoring and glorifying. Glorify God and Honor men. Hallelujah. Hiyo ndio jambo ambalo tunapaswa tuelewe katika jina la Yesu. Jambo lingine ni ya kwamba sauti ya Mungu anaponena nasi, it convicts us, it does not condemn us. Inaleta conviction, ushawishi. Ushawishi manake ni kusikia kama ulikuwa umekosa, unasikia ndani yako unahukumika, utafute msaada wa kutubu dhambi. It does not condemn us katika jina la Yesu. Sauti yoyote inayokukondemn, hujue hiyo sio sauti ya Mungu. Na Mungu anaponena, maana hii ni jambo ambalo tumeona na watu ambao wanaitagwa the ministry of prophet. Prophet are only known to condemn. But tell your neighbor, it is good to understand the prophet, the office of the prophet, the other side of the coin of the prophet. Si kucondemn, anaweza kuconvict na anaweza kuencourage katika jina la Yesu. Najua tumezoea sauti mtaagamizwa, mtaagamizwa. Nabii pia anatumwa kusema mtaimarika katika jina la Yesu. Hallelujah. Si sauti moja ati mtaangamia, mtaangamia. Another way of knowing that Mungu amenena nasi ni ya kwamba the voice of God calls you to faith and obedience. Sauti ya Mungu anaponena kwa maisha yetu, anatuongoza katika habari ya kutii, katika na habari ya imani na habari ya kutii katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. So ask your neighbor, how do you respond to the voice of God? Mwambie obey promptly. Obey promptly maana yake ni kusema utii mara moja. Obey promptly. Hallelujah. We say that the delayed obedience is disobedience. Delayed obedience is still disobedience. Mtu ambaye hataki kutii na amekosa kutii mara moja, Mungu amenena na yeye, huyo ni mtundu na ni mtu ambaye hajielewi katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Amen. The second voice ambayo inanena katika maisha yetu ni the voice of influence. Hallelujah. Sema the voice of influence. Hallelujah. The voice of influence. Hallelujah. Every person is shaped by voice. Maana hivyo ndivyo nimetangulia kusema. Na ninataka kusema ya kwamba the voice of influence is the power that others have to shape your thinking, your faith, your direction, and even your destiny. Hallelujah. The voice of influence is the power that others have to shape your thinking, to shape your faith, to shape your direction, and even to shape your destiny. Hallelujah. Hallelujah. So, influence come through people. Influence ni ushawishi na inakuja kupitia kwa watu. Inakuja kupitia jambo la kwanza, people. Kutoka kwa watu. Inakuja kupitia kwa media, kile unachoona na unachokisikia. Number 3, inakuja kutoka kwa relationship, mahali ya mahusiano, watu ambao unahusiana na wao wata influence maisha yako, the way you think, the way you see things, the way you do things, wata influence. Na tena ego culture, utamaduni inaweza ikashape you, inaweza kukuinfluence. Na the top most of it is the mentor. Huyo mtu ambaye unasemaga ni mtu wa undani wako, huyo mtu unakimbiaga, unashindaga na yeye, unaenda kutafuta ushauri kwake, either ni kwa mazuri ama kwa mabaya. Huyo ni mtu ambaye atakuinfluence na ataleta ushawishi katika maisha yako. Hallelujah. Hallelujah. Tell your neighbor, neighbor, you will become what influences you most. Mwambie tena wa kushoto, you neighbor, you become what influences you. Kile ambacho kinachokupatia ushawishi sana, hicho ndicho utafanyika katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. How do we understand the voices of influence? Kwa sababu ya wakati. Hallelujah. Amen. Amen. Tell your neighbor, neighbor, influence is not always spoken through words. Mwambie hivyo pole pole. Nataka nikupeleke pole pole usikie. Influence is not always spoken through words. Sometimes it is caught through the following. Number one, association. Association. Association determines your elevation. Hallelujah. Yule mnayetembea na yeye, yule ambaye unahusisha maisha yako, yule ambaye umemfanya wandani, atadetermine your next level. So association Ni hali ambayo tunasema ni huyo mtu mnahusiana na yeye. Jambo la pili, influence inapitia ni observation. Ni mtu ambaye anakuwa makini, anakutazama. I've been teaching teachers from Friday, every Friday now teach the Sunday school teacher. Na nawaambia kuhusu the power of influence, ya kwamba ushawishi mwalimu, mtoto anaweza akasahau maneno ambayo amefundishwa na mwalimu, lakini hatasahau tabia, the character ya huyo mwalimu, na atamkope kama anawashautia. So teachers, we need to be careful. Kama unashautia watoto, watafikiria that is the order of the day, wataenda kushautia wenzao. Wataenda kuwashautia hey, kwa sababu hey, hey, hey. Sasa sema hiyo ndio the order, tunafundishagwa hivyo na mwalimu. Kwa hivyo watoto watafanyika kile ambacho wewe ndicho, na ndivyo ambavyo tunasema ya kwamba you need to be careful. Number 3, the influence come through admiration. Ni nani huyo ambaye unamuona unamtamani? Ningetamani ndoa yangu iwe kama ya fulani. Though Jesse anakuaga anaandikaga kwa upendo wa Love Monday. Jesse, unajua nasoma vitu yako mpaka nasikia kucheka. Saa ingine wacha ku criticize marriage because you are not in marriage. And I want to give you a free counsel because you are going there. Whatever you have been criticizing will turn against you. Saa ingine toaga ushauri mzuri. Unajua unaona una criticize marriage, lakini sometimes wacha niseme hii kwa sababu ni vizuri niseme hii tutoke. Mimi nilioa at very early age. Ni one of the critics, Jesse ana criticize, one of the critics. Ana criticize. I married at very young age. Hata Geshere anasemaga hivyo, si ni kweli? Hata hao wengine, hata hawe, hata najua hii rika yangu ni Robert. Hapa ndiye rika yangu hapa. We are age mate. Lakini nasema ya kwamba as we married, mimi nilioa kwa sababu baba yangu na mama yangu walikuwa wamekufa na nilikosa, nikaa kama Isaka. Najua Biblia inasema Isaka alipofiwa na mama yake alioa, na ukisoma mstari inamalizia kwa kusema akafarijika kifo cha mama yake na mke wake Sara, mke wake Rebeka. Andũ angĩ nĩ tũtiendaga kũhikania tene, nĩ gwĩkora. Yaani nataka kusema hivyo. Monica, si uliolewa ukiwa kadogo? Sasa sana. Nataka ni Jesse nasaidia na ili aweze kuelewa. Saa ingine ana criticize, anasema wengine tulijiharibu tukiwa si kujiharibu. Hatukuwa na mtu wa kutuelekeza. Wewe shukuru huko na Pastor Ngaruiya hapa. Yaani mimi hata nilipooa, unajua ndugu yangu walikuwa wanapinga nisioe kwa sababu walikuwa wanakula kwangu, wanakunywa kwangu. Because ni mimi nilikuwa nakaa kama sponsor wao. So nilipojaribu kusema nitaoa, wakasema we, ni huyu atumia wale megoma we. Nikawauliza, wako na mashetani na nyinyi mko na wao, si muniruhusu na mimi nikae na hiyo pepo? Kasema wewe kwanza, ndugu yangu the second boy, wewe Ngaruiya, wewe hauna akili, utajua mwanamke si kibeti kama pesa hizo uko nazo. Nikamwambia wacha nikae na yeye nijue si na Priska tumekuwa na yeye for 35 years, na yeye ninajua ya kwamba si kibeti, ako sawa katika jina la Yesu. Maana mtu anakupinga usifanye kile ambacho unaona ni kizuri. Some of us, ask us, we never had mentors. Tulijikuta githaka-inĩ tukaumĩra na Priska na nĩ ithuĩ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. But tunasema hivi kwa sababu ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba ushawishi, the admiration, the people you admire most. Tell your neighbor they have a story behind that admiration. They have a story. Na sometimes tusipende the final product bila kujua the story behind that final product. Bwana atukuzwe sana. Angalia jirani yako, mwambie ukinimezea mate ama ukinitamani, si kumezea mate, ni ukinitamani, mwambie hivyo. Ukinitamani, penda hata story ya mambo ambayo imeniunda nifike hapa. Najua tunataka the final product iko hivi, lakini you don't know. You are not ready to listen to the story behind mahali hiyo imepitia. So sometimes influence come through admiration. So nasema ya kwamba the voice of influence is subtle. Iko na ujanja kama shaitani. The voice of influence is subtle. It does not force, it shapes quietly. Haikujagi na kishindo. Mimi fanya hivi, hapana. Influence unajikuta ya kwamba hata sisi tulipoingia kuvuka upande huo mwingine, tulijikuta ya kwamba tunatembea na vijana.
Wakatuintroduce wakasema, wewe kama wewe ni mwanaume lazima uvute bangi, lazima uvute sigara, lazima ukunywe pombe. That is how we find ourselves kufanya mambo haya yote. But thank God Mungu alikuja akatuokoa katika jina la Yesu. Bangi tumevuta, sigara tumekuvuta, hata pombe tumekunywa kwa sababu ya ushawishi. Nasema the voice of the influence is so subtle. Haikujagi na kishindo, inakujaga pole pole, lakini mwishowe ina win by the end of the day. Kwa hivyo angalia jirani yako, mwambie kile unachokitamani kita shape vile utakavyofanyika katika maisha yako katika jina la Yesu. Na naomba Bwana katika jina la